Yes, mambo vipi mtazamaji, karibu kupitia hapa hapa Siri za Bongo. Kikubwa ambacho nataka nikujuze kwa siku ya leo ni kuhusiana na homecoming ya Rayvanny ambayo imefanyia huko Mbeya, yani huko kwao. Wanasema ni Green City, sijajua ukweli huo sana, lakini tuachane na hayo mambo. Kikubwa ni kwamba hilo tamasha alilolifanya Rayvanny ni tamasha limeonekana limekuwa kubwa sana, na ukiangalia watu jinsi walivyoshonana katika hilo tamasha ya homecoming. Lakini imetokea wengi wameongea katika mipango yao tofauti. Kuna baadhi ya watu wamesema wamejaza ni kwa sababu ya ile imekuwa free entrance, yani kiingilio hakuna, ni wewe tu na limguu lako unaenda kulichapo, unaingia hapo na una enjoy show. Sasa watu wengine wamekuwa na mitazamo tofauti sana kiasi kwamba mpaka mabishano makubwa yametokea katika mitandao ya kijamii, yani nikimaanisha mtandao mkubwa unaopendwa kwa watu wengi, wale wanaojiita wajanja, yani Instagram kwa Tanzania naweza nikasema ndio imekuwa mtandao wa kijamii ambao unaongoza sana kwa watu ambao ni mastaa wanapenda sana kutumia, ukiachana na pages na mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, imekuwa ni tofauti kidogo. Na hii ni kwa sababu tu ya kwamba wengi wao walioko vijijini hawaelewi kuhusu hili swala la Instagram. Kwa hiyo wanaotumia Instagram wanaonekana ni wajanja. Tuachane na Instagram. Sasa kuna kitu ambacho amekiposti Zembwela. Zembwela tu nikukumbushe ni kwamba huyu jamaa alikuwa anafanya kazi East Africa katika kipindi cha Power Mixer kama sikosei hivi, lakini sasa kwa sasa hivi yupo Wasafi FM pale ndipo anapofanyia shughuli zake akiwa na mwenzake Maulid Kitenge. Kwa pale kuna chumvi lakini na kuna ndimu. Kwa hiyo yeye huyu jamaa anajiita ndimu. Sasa alichokifanya, walichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram imeonyesha kidogo kuna baadhi ya watu wamekereka sana. Na hii ni baada ya kuposti tu kuhusiana na hilo tamasha au hiyo show ambayo amefanya Rayvanny, ambapo imeibua utata mwingi sana kiasi kwamba watu wametoka mapovu ya kutosha, mpaka Zembwela kuanza kujibizana na watu kwenye ukurasa wake, yani katika peji yake au ukurasa wa Instagram. Sasa alichokeza ukiandika, kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuja na komenti zao, wanasema wabongo vya bure wanakuwa wengi kama sisimizi, lakini Zembwela akaonekana kama vile kuchukizwa na hilo swala, ambapo mtu mwingine ambaye alikuwa ametoa comment yake amesema anajulikana kwa jina la Fred_D_Mushi, akasema kwamba sawa, hata ulivyojibu tosha, lakini ukweli tunaona, mimi nashindwa kutofautisha taaluma yako na majukumu yako ambayo watangazaji wengi hapo, akimaanisha hapo, nafikiri alikuwa anataka kusema hapo mmegeuka kuwa wapambe wa bosi wenu, yani bosi wao si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Sasa Zembwela alichokijibu akasema kwamba jiheshimu uheshimike, kama wapo walio hivyo unateseka nini? Ni ndugu zako wanakupunguzia nini? Au unachofaidika na kwa hivyo? Yani akimaanisha kuna kitu chochote unachokifaidika. Akaendelea akasema kama kinakufaidisha kwao waache, kwa sababu asema kwa sababu yako na we nani, na watapata faida gani kwako? Maisha ni faida, kama jambo linampa mtu faida mwache afanye, fanya yako bro. Usiishi kwa sababu watu wanaishi bro, ishi kwa sababu wewe unaishi, achana na watu, una yako mengi. Akaendelea akasema yanatakiwa kutimizwa, umri unakwenda, damu yangu, tupambane. Hivyo ndivyo alivyoweza kukomenti, kitu ambacho amejibizana na watu wengi sana huyu Zembwela. Sasa yawezekana ni kwa sababu tu ya kila ambacho anakizungumzia kwamba yawezekana ikawa ni ushabiki na vitu vingine kama hivyo. Sasa mtazamaji, yawezekana ilikuwa hujalijua kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea katika ukurasa wa Instagram kwa kila ambacho amekiposti Zembwela kuhusiana na tamasha au homecoming ya Rayvanny, ambapo kiukweli ni kwamba ile show imekuwa haina kiingilio na watu wamekuwa wengi sana kuzidi maelezo, na hii inasemekana kwamba ni kwa sababu ya Fiesta ambapo waliofanya Dar es Salaam, ilikuwa imejaa na bado kiingilio chao kilikuwa kidogo, na watu walikashifu sana kuanzia mameneja wake na timu nzima ya WCB walitoka maneno mengi sana, na nahisi na watu wanasema hivyo kwa sababu labda wakaona kwamba hiyo show yao inaweza ikabuma, wakaona wafanye bila kiingilio, lakini mwanzoni ilikuwa ina kiingilio, baadaye wakaona wafanye bila kiingilio. Sasa kuna watu wengine wanadai kwamba sasa tumsubiri Jeshi, yani Jeshi akimaanisha Konde Boy ambaye anafanya show yake peke yake Bila mtu mwingine, ambapo anaenda huko Mtwara. Tusubiri nini kitakachojiri. Ila inawezekana ulikuwa haujui kuhusiana na show hiyo ambayo amefanya Rayvanny na watu wengine, na wengine wanadai kwamba hizi show za bure zinafanyika sana kwa sababu Majizo na mziki mnene, zile show zake zote hakuna kiingilio na anajaza watu, watu hawasemi. Hizo ni kauli na ni maneno baadhi ya watu ambao wanazungumza. Sijajua wewe mtazamo wako ni nini? Unaweza ukatuambia kwenye ukurasa comment, kwenye comment hapo ukatuambia nini mtazamo wako, na unaweza ukatazama video zingine. Asante, ulikuwa na mimi Msadati. Bye bye.